Mtazamaji wa makala yetu, tunaendelea na hili sekeseke. Nashukuru Mungu tumefika hapa, tumekutana na mwalimu ambaye alikuwa na mtoto. Dada, ujambo?
Sijambo.
Hebu kwa haraka kidogo niambie nini kimetokea?
Ilikuwa pale shuleni, nilikuwa na wanafunzi wa shuleni kwangu pale. Basi nikaa darasani, baadhi ya wanafunzi walikuwa nje na wengine walikuwa darasani. Sasa kuna wazazi ambao huwa wanaleta watoto wao wale wadogo wadogo. Basi huyo mzazi akawa amekuja na mwanae kumleta mtoto, akanikuta mimi niko darasani. Sasa kumbe kule nje kakuta katoto kingine kavana ambako jana inasemekana kwamba alivyokuwa anatoka shule yule mtoto wa kiume alimuingizia mwanae kile kibinti chake vidole huku chini, akamvulisha suruali akamuingizia vidole. Sasa yule mama akaanza kumgombeza kule nje mtoto, kwa nini wewe jana ulikuwa umemvulisha mwanangu kaptula na ukaanza kumuingizia vidole? Basi kumbe yule mama alianza kumchapa. Sasa mimi nikatoka nje nikasimama mlangoni, mbona unampiga? Yaani mtoto ana tabia mbaya sana, amemuingizia mwanangu vidole jana. Basi yani kidogo tu hivyo anaongea, mtoto akadondoka chini. Kudondoka akawa ndo amezimia. Akawa anampepelea pale na mimi nikatoka nikasema nishike maji nimwagie. Kumwagie hivi maji tunaona hamna, yani anazidi kulegea. Nikamwambia wewe ndio uliompiga, mbebe mpeleke hospitali. Mimi nitampigia simu mzazi wake. Basi yeye mwenyewe ndo alomleta mahali hapa hospitali. Mimi nikabaki nikampigia mzazi wake simu, akaja paka pale shuleni ndo tukaja naye. Ile akafika, mimi nikarudi tena shule kwenda kutanisha wanafunzi.
Pole sana dada. Wakati anamchapa huyu mtoto wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa darasani. Yeye amemchapia nje na mtoto kadondoka nje.
Alimchapa na nini? Alikuwa anampiga vibao, amempiga na fimbo, mateke, amempiga na nini?
Si, maana mimi kipindi anafika ananisalimia, madam za asubuhi salama. Nilikuwa mle bado nawaandikia wale watoto madaftari. Sikuona mkononi amebeba chochote, maana alichokuwa amebeba ni mkoba.
Kwa hiyo hujui amempiga na nini?
Ndio.
Yeye anasema kwamba wewe ndio umemruhusu kumchapa mtoto.
Mimi? Hapana, sijamruhusu.
Na alipokuwa amemleta mtoto wake alikuwa bado hajamkabidhi?
Mtoto wake yule wa kike. Huwa wakifikaga wanaishia nje, maana waga tunaenda kwanza paredi. Ndio tunaingia darasani kwa ajili ya masomo.
Na tangu huyu marehemu anasoma shuleni kwako, ulishawahi kusikia kwamba ana tatizo lolote la kiafya?
Hapana, sijawahi kusikia na wala hajawahi kuzimia pale shuleni.
Na hajawahi kuzimia. Na wewe unaitwa nani?
Dorisi.
Shule yako inaitwa nini?
Angel Daycare.
Una watoto wangapi?
28.
Basi mtazamaji, huyu ni binti ambaye aliyemchapa mtoto akafariki. Sielewi amempiga na nini kwa sababu anasema hakuwa ameshika fimbo. Kwa hiyo huyu tutabidi tuwe naye kwa sababu ya kwenda kuandika maelezo, na askari ameomba tuweze kuondoka naye ili aweze kwenda kuandika maelezo. Hatuna la ziada, tunaomba muendelee kufuatilia. Twende. Mtazamaji, kabla hatujatoka hapa hospitali, huyu ni baba mzazi wa marehemu na ameumia sana alivyokuja, alitamani kumbeba mtoto wake, amechanganyikiwa, lakini wanaume wenzio wakamsaidia, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sasa amepata nguvu kidogo, tunaweza kuzungumza naye. Kakangu, pole sana.
Asante.
Kwa hili tukio lililotokea umeona nini?
Mimi mtoto ameamka asubuhi akawa ameniambia, baba, naomba hela ya kula shule. Nasema hela ya kula shule hii hapa chukua. Sasa mimi nikawa nimetoka hapo ndio nikaenda wapi? Kazini. Yeye akaenda shuleni, mimi nikaenda kazini. Sasa nimefika kazini, mama mtu ananipigia simu anasemaje? Mtoto amezidiwa, amefanyaje? Kaangalie. Nasema amezimia. Sema hamna, amezimia. Mimi nikajua utani wa huyu mama, nataka nirudi nini? Nirudi nyumbani. Nikakaa nikasema kaangalie. Ndio kufika, anafika anasemaje, bana mtoto amekufa.
Tatizo? Kasema sijajua tatizo, hebu niulize ulize. Ndio kuja kuuliza kwamba mwalimu amefanyaje, amempiga.
Na aliyempiga sio mwalimu wake,
Sio mwalimu wake huyo.
ni jirani yenu. Je, maisha gani mnaishi na huyu jirani?
Jirani yetu. Huyu mama kwanza ana roho yake tofauti. Huyu mama haelewani na watu hapa.
Pole sana. Na huyu mtoto anaitwa nani?
Faridu.
Faridu alikuwa anaumwa chochote?
Hamna.
Huyu mama wakati tuko kwenye gari alikuwa anasema kwamba mtoto wenu ni mgonjwa, amekuwa akizimia, anaanguka, ni kweli?
Hajawahi huyu mtoto kunani kuzimia. Hata majirani wanajua kila kitu hapo. Hawajawahi huyu mtoto kunani kuzima.
Na mume wa huyu aliyefanya hili tukio unafahamiana naye?
Namfahamu.
Pole sana kaka.
Asante.
Poleni sana.
Asante sana.
Umelichukuliaje hili tukio?
Kwa tukio hili tumelichukulia la kitofauti kidogo.
Wewe ni nani ya marehemu?
Mimi ni rafiki yake na baba wa mtoto, maana nafanya naye kazi sehemu moja.
Okay. Poleni sana.
Asante sana.
Kaka, niliondoka na wewe kwenda kule kumchukua yule mtuhumiwa na uliona watu walivyokuwa na munkari wanataka kumpiga. Tumejaribu kuwazuia pale na nini. Wewe umeonaje hili tukio?
Hii tukio kwa kweli imetuuma sana na kwa kweli tumeguswa. Labda mimi pia kwa ushauri wangu, wazazi pamoja na walimu waache kuwa na hasira za kivile. Mtoto wa mwenzako ni sawasawa na mtoto wako. Anapokuwa anafanya tukio au unasikia, jaribu asikufuatilia kwanza ndio uchukue hatua mkononi.
Nashukuru sana. Basi mtazamaji, tutakwenda kufanya msaada wa kumrudisha mama nyumbani ili aweze kwenda kusubiri kuhifadhi mwili wa mtoto wake ambaye amepoteza maisha kwenye mikono ya mama ambaye ni jirani. Yawezekana mama huyu alikuwa hataki kumpiga, kumuumiza, yawezekana alikuwa anataka kumchapa kama mtoto, lakini limeshatokea la kutokea. Lakini kinachoumiza zaidi, mwalimu anasema kwamba ametoka nje akakuta ameshaanza kumpiga na alikuwa anampiga bila fimbo. Kwa hiyo hatujui amempiga sehemu gani mbaya ambayo imepelekea mpaka mtoto kupoteza maisha. Jamani, mtoto ni mzuri sana. Mtoto ni mzuri sana. Nimemwangalia yule mtoto kwa kweli nimeishiwa nguvu. Mtoto ni mzuri. Kina mama wanalia sana jamani, yani inauma kwa kweli. Hawa kina mama wanalia sana. Oh. Jamani, poleni sana. Poleni, poleni sana. Sisi tunaondoka, tutarudi tena. Haya.
Angalia ulivyo ndugu, angalia ulivyo ndugu yangu, angalia ulivyo, angalia ulivyo ndugu yangu, angalia ulivyo.
Pole. Pole. Pole pole mama. Pole.
Asante, nishajikaza, nishajikaza.
Pole.
Mungu atanipa ujasiri.
Pole.
Allah ujasiri, Allah ameshanipa ujasiri, Allah ameshanipa ujasiri dada.
Mtegemee Mungu. Pole.
Nashukuru, asante.
Pole mama.
Asante dada, asante.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.